Hata nyinyi wenyewe upande wa pili mlikuwa mnamsema yule sio mchezaji. Simenielewa? Leo hii mmebadilika nyinyi wenyewe.
Interview yako ya kwanza ilikuwa inasemaje kuhusiana na nani na mwalimu?
Ilikuwa inasemaje?
Interview yako ya kwanza ilikuwa inasemaje kuhusiana na mwalimu?
Kusema vipi yani?
Yaani kuhusiana na Selemani Mwalimu.
Mimi nilisema hivi, mwalimu nilikuwa natarajia arudi Tanzania kwenye kikosi cha Simba ili apate nafasi ya kucheza. Kwa sababu gani? Mwakani kuna mashindano ya Africon. Simenielewa? Sikusema kwamba mimi labda arudi Simba atatusaidia kwenye mashindano ya klabu bingwa au la ligi ya ndani atusaidia sana. Hamna.
Labda nikuuliza swali moja. Kati ya Doumbia na mwalimu, nani unaweza kaondoka na nani?
Doumbia. Sasa tumali, ngoja basi kwanza. Kwa nini niulize kwa nini Doumbia? Ngoja kwanza niulize kwa nini Doumbia?
Kwa nini Doumbia?
Msimu ulioisha, tunaenda kwa takwimu. Msimu ulioisha amefunga magoli 17 kwenye ligi ya Mali.
Umeona?
Umeelewa? Sasa nimeyaona vipi?
Magoli
Kwani wewe ngoja unapotuambia yule mchezaji ametoka MVP tu amefunga magoli 15, wewe uliyaona?
Magoli 17, twende magoli.
Mwalimu ana magoli mangapi msimu ulioisha kwenye ligi?
Si mchezaji wako, si alikuwa mchezaji wako?
Wewe si umeuliza kati ya Doumbia na mwalimu unaondoka na nani? Si umeniuliza mimi? Nikakwambia Doumbia. Nimekuambia Doumbia kwa sababu msimu ulioisha hawa wachezaji wawili wote ni mastreka. Nitaondoka na Doumbia kwa sababu Doumbia ana magoli mengi.
Na kurudisha Na kurudisha nyuma.
msimu ulioisha. Unanirudishaje nyuma wakati mimi naenda mbele?
Alikuja Mkwala hapa. Alikotoka alikuwa na magoli mangapi?
Nani Mkwala? Sina kumbukumbu.
Una Sasa ni kwamba kiwaambie kitu kimoja.
Sina kumbukumbu kama alikuwa na magoli mangapi.
Hii ni ligi ya Tanzania, hii sio ligi ya Mali. Kama Mali wanaendelea kucheza kama Kispeni Spain ya kutokugusana. Hii hapa ni ligi ya Tanzania. Kwa sababu yani huyu angekupa mambo mazuri, kama unajua kabisa huyu anakuja katika mechi nne alizocheza, at least kila at least hata mechi angekuwa anatia goli.
Kwa hiyo maana yake kwamba hata wewe wachezaji uliwasajili maana yake hawawezi kukusaidia chochote, ndio maana ukamchukua Selemani Mwalimu. Si ndio maana yake hiyo? Usimesema Mkwala alikuja Tanzania na magoli mangapi, ukasema nikakwambia mimi sina kumbukumbu. Alafu ukasema hii ni ligi ya Tanzania. Maana yake kwamba wewe hata wewe au wachezaji uliowachukua wale kina Sheikh Ture na Peter Msechu, maana yake wale hawatakusaidia hata wewe.
Nani?
Peter Msechu. Shalulile si alikuwa Mamelodi.
Kumbe Shalulile, kumbe unamjua, alafu unajitoa ufahamu.
Ngoja. Sikiliza, Shalulile alikuwa Mamelodi. Nyinyi mmemchukua Peter Msechu.
Cha msingi ni kimoja tu kwamba tumesajili, kila mmoja kasajili. Kama ulikuwa unamtaka Selemani Mwalimu, Selemani Mwalimu Nisikilize.
Nilikuwa namtaka nini?
Naona muda wazidi kwenda. Mzee Mashuka, kesho ubingwa upo upo?
Upo. Ubingwa upo.
Ubingwa upo.
Kwanza kabla sijajibu upo kwa kikosi gani cha kwake? Yaani nijiulize hapa.
Ubingwa upo upo.
Kwa 1000% tunashinda sisi kesho goli 2-1.
Wewe kwa kikosi gani unashinda?
Bana sikiliza. Mimi na kuna swali moja hapa. Wewe umeuliza swali zuri sana. Ngoja, umeuliza swali zuri sana. Sio kifupi. Umeuliza swali zuri sana. First 11 ya msimu ulioisha ndio ile ambayo inaenda kucheza kesho. Si unanielewa lakini? Ndio ile ile ambayo tumemnyosha kwenye kombe la Muungano.
Ambao Selemani Mwalimu
hakuwa na nisikilize basi kwanza. Sikiliza basi kwanza. Sikiliza. Tulikuwa na Kibabage, Kapombe kaumia, atacheza Duchu. Tulikuwa na Rushine, tulikuwa na Ture, Kasari, Kagoma, Neo, Chama, si umeelewa? Anset, Libasse, Mpanzu. Msimu ulioisha huo. Wao sasa msimu ulioisha baadhi yao wengi hawafanyi nini? Hawapo. Hiyo jeuri yangu kwanza ya kwanza, hiyo ndio jeuri yangu ya kwanza. 1000% kesho nampasua chuma 3 au 2. 1000%. Kikosi cha kwanza chote cha msimu ulioisha tuliwaonyesha kule kwenye kombe la Muungano, chote kipo. Anitajie yeye kikosi cha asiwaingize kina Peter Msechu na hao kina Sheikh Ture, asiwaweke hao. Nitajie kikosi cha kwanza yeye. Nitajie.
Na wewe pia kikosi chako kinakupa jeuri, unasema kesho unashinda.
Kikosi gani? Peter Msechu
Yaani kwanza, yani mimi naweza nikamtajia mchezaji mmoja tu akamaliza mechi nzima. Yaani mchezaji huyu mmoja tu, yani mimi nikiwa na Diala mimi tayari mechi imeisha.
Na Diala hajatobolewa juzi.
Hata wote wakiua hata nini. Diala akiwepo basi.
Yaani Diala kiwepo tu. Yaani pale pale si pale Yanga unaweza ukamweka Diala golini, ukamweka na Baka, alafu ukamweka na striker mmoja tu kule mbele, ukamweka Selemani Mwalimu tu kule mbele. Watu watatu tu na wakashinda mechi.
Tutafunga 100 sasa. Magoli sitakuwa 100.
Yaani golini na Diala hapa namba 5 asimame tu Baka peke yake, alafu mbele asimame Selemani Mwalimu. Inatoka kwa Diala inaenda kwa Baki, inaenda kwa Mwalimu chuma.
Basi tusubiri sio kesho tunaenda tainuka kwa.
Sasa cha msingi ngoja tufanye kitu kimoja kwamba kama hatuendi Zanzibar, kama tutafanikiwa kwenda Zanzibar tutasema alhamdulillah.
kama chuma za bajaji
Kama tutafanikiwa
Sasa hilo la Zanzibar tulizungumzia hapa. Ngoja basi Mashuka. Hilo la Zanzibar ni jambo zuri. Huyu ndugu yetu atufikishie hili. Mimi hapa binafsi nimezunguka sana, nimeenda Ngorongoro, nimeenda wapi kwa gharama zangu, simenielewa.
Nimefanya kila liwezekanalo, nimeingia tiketi uwanjani kwa gharama zangu.
Ndio.
Sasa hivi ngoja basi Sasa sikiliza basi kwanza, kwa gharama zetu.
tunaingia na gharama
Yaani wewe ukwenda Ngorongoro, umeelewa? Mimi nimekuambia mimi kwanza.
Ngorongoro.
Nisikilize basi kwanza. Sisi tunawaambia tu watazamaji, huyu mshabiki wa Yanga na mimi mshabiki wa Simba.
Kweli.
Tumeweka bato hapa kwamba kesho mimi namtia huyu chuma tatu au mbili. Kwa sababu jeuri ninayo, kikosi ninacho. Simenielewa? Hawa na Manqoba Ngwiti hamna. Kwanza taja jina la kocha wako.
Kocha wa Yanga.
Taja jina lake kwanza.
Kocha wa Yanga.
Ukitaja jina lake wewe kesho unashinda, taja jina lake.
Kocha wa Yanga.
Ukitaja jina lake usahihi unashinda.
Ni kocha wa Yanga.
Taja jina lake.
Asi kocha wa Yanga.
Ukitaja jina lake vizuri anashinda kesho. Asipotaja anakufa.
Ngoja kwanza. Yule ni kocha wa Yanga au sio wa Yanga?
Jina lake taja vizuri. Wewe si mshabiki wa Yanga.
Watu waulize watazamaji. Yule si ni kocha wa Yanga ndio nani? Kocha.
Tuwaombe, ngoja sikia. Ila kama tunamwamini, kwa nini alikuwa hamtumii msimu ulioisha kama striker namba 1 kwenye kikosi cha Simba? Kwa nini tugombane? Kwa nini tugombane? Tulikuwa na yeye, tulikuwa na Mwangosi. Sio mastrika wote wa msimu ulioisha, wote wa Tanzania hao. Je, walikuwa ndio chaguo namba 1 la mwalimu? Ilikuwa hamna. Simeelewa? Kwa nini tunamtumia Elie Mpanzu Mkibi Sawala? Simeelewa? Ni kwa sababu ya wale viwango vyao vilikuwa haviridhishi. Simeelewa? Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba popote mlipo, kama mnaleta mizozo, taharuki, kumbukeni kwamba hizi taharuki hamwezi kuimharibia na mnajaribia nyinyi wenyewe.
Sasa
mnataka kuleta taharuki ambazo haziwezi kusaidia chochote, kwa sababu sisi Selemani Mwalimu msimu ulioisha alikuwa sio chaguo namba 1 la mwalimu wetu la kikosi chetu.
Wa kujichola.
Umesikia?
Hebu ngoja kwanza. Naomba
Wewe una nini? Ngoja.
Ngoja, nataka nakuuliza tu swali moja.
Niulize.
Ukisema kwamba Selemani Mwalimu alikuwa sio chaguo la Beka. Na Selemani Mwalimu ni mtu kwamba ilikuwa sio kwamba kwa sasa hivi umesema sio chaguo la Simba. Naomba uniambie kwa msimu uliopita Selemani Mwalimu na huyo nani huyo hapo Mpanzu, nani alikuwa na magoli mengi?
Ana magoli mengi Selemani Mwalimu.
Lakini aliyekuwa anaanza ni nani? Kwa nini Selemani Mwalimu amekuwa na magoli mengi wakati alikuwa anaanzia nje na aliyekuwa anaanza na magoli machache?
Nisikilize basi kwanza.
Top scorer wa Simba ni nani?
Nisikilize basi kwanza. Nisikilize. Nimekuambia hivi. Nisikilize. Nimekuambia hivi.
Umesema hivi, nimekusikiza vizuri sana.
Naomba unielewe.
Umesema hivi kwamba kwa kiwango cha Selemani Mwalimu sio mtu wa kutupeleka katika sehemu ya ahadi.
Naomba unielewe sasa. Mimi naomba nirudi kwa hilo swali lako. Nakwambia hivi, msimu ulioisha Simba tulikuwa na wachezaji wawili wazawa ambao wote wanacheza namba 1, namba 9. Tulikuwa na yule Mwangosi pamoja na Selemani Mwalimu.
Mwangosi
Ngoja sikiliza basi kwanza.
Mwangosi alikuwa achezi.
Sikiliza basi.
Alikuwa acheza, alikuwa anacheza Selemani Mwalimu.
Nisikilize basi kwanza mimi nimalize kuongea. Sio umeniuliza swali, nikujibu swali lako basi.
Shida sasa katika